لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Naam, wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Hapa ni Ghar Thawr, ni sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anafanya hijra na sahaba wake Abi Bakar radhiallahu anhu walisimama katika pango hili la Thawr wakati wakitafutwa na Makureish kwa ajili ya kuhujumiwa. Hapa ndipo ambapo ile aya maarufu inayojulikana ambapo inaelezea masahibu wawili idhuma fi ghar, wakati Abu Bakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa hijra, Abu Bakar wakitafutwa na Makureish kiasi ambacho walifika mpaka sehemu hiyo ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alibaki na Abu Bakar radhiallahu anhu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akafanya miujiza ya kutengeneza buibui na kuwafanya njiwa watage katika sehemu hiyo. Tumewaleta mahujaji wetu wa Istiqama kwa ajili ya kuja kujifunza na kuchukua ibra na mafunzo, namna gani Uislamu ulianza, namna gani walijitoa sahaba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuihami dini ya Kiislamu. Hapa ni sehemu ya kuchukua ibra na mazingatio. Tunatarajia kwamba mahujaji wetu wamejifunza kutoka kwa mashehe waliokuwa wakituelezea hapa historia ya pango hili, na lile linaloonekana kule juu kabisa ndiyo Ghar Thawr, ndio pango ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama pamoja na Abi Bakar radhiallahu anhu. Hichi ni kituo chetu cha kwanza, tutaendelea biidhnillahi taala katika vituo vingine vinavyofuata. Baki nasi ili ufaidike.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك.
Mahema ndio mahema yetu ya kukaa, na kwa kuwa mahema yote haya yanafika 50,000 au zaidi, yamejengwa kwa dizaini moja, yanafanana mno, yanafanana sana. Kwa hiyo kupotea hapa ni jambo la kawaida sana kwelikweli, kama mtu hakuwa mwangalifu. Vijia vyake na mahema yake, nataka ufundi mkubwa sana. Hayo ndio makazi yetu ya siku ya mwezi 8 kuanzia asubuhi mpaka usiku. Mwezi 9 tutaondoka hapa, patakuwa patupu, hapana mtu, tutaelekea Arafa. Lakini mwezi 8 sote tutalala hapo. Hamjayaona kwa ukubwa wake na wingi wake, lakini ni eneo lenye mahema takriban ya kilomita 2-3 hivi. Ni eneo kubwa, lina mahema mengi. Hapa tumeona machache kwa sababu hatukuruhusiwa kuingia ndani ya eneo lenyewe kwa ukubwa wake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Alhamdulillah rabbil alamin, tumekwenda katika ziara yetu kwa salama na amani na tumerudi sasa. Kama tunavyoona mahujaji wetu wamerudi katika ziara hii ya kuona maeneo ya kihistoria katika dini yetu ya Kiislamu, na bila shaka wamejifunza mengi katika ziara hii yanayohusiana na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sira ya dini ya Kiislamu. Tutapata baadhi ya mahujaji kutupa mawili matatu ambayo wamejifunza katika ziara hii. Natarajia wamejifunza mengi, na hao ni kama mnavyoona mahujaji wetu ambao tumefika sasa katika hoteli yetu hii ya Nuzul At-Talai ambayo ipo karibu kabisa na haram ya msikiti wa Makka Al-Mukarrama. Tutapata mawili matatu kutoka mahujaji wetu kujua namna gani wamefaidika na ziara hii. Tuwe pamoja. Naam, wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, bado tunaendelea kuchukua maoni ya mahujaji wetu ambao wamesafiri nasi Istiqama Hajj and Umrah Services Limited, baada ya kutoka katika hii ziara fupi ya kuangalia sehemu za tarehe ya Kiislamu kuanzia hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo mengine mengi ambayo tumeyashuhudia. Tunaye hapa alhaji wetu Maalim Muqaddam, yeye atajitambulisha zaidi ni nani na anatokea wapi na atatupa dondoo mbili tatu zilizofaidika nazo katika ziara hii. Maalim Muqaddam, karibu.
Naam, asante. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Jina langu Mkadam Juma Mwinyi, natokea Fuoni Uwandani, Unguja.
Mashaallah, Unguja.
Naam, nimekuja kwa hija kwa jumuiya ya Istiqama na leo tumekwenda ziara Ziara alikuwa kapewa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukaenda Mina, Muzdalifa na tukapita Jamarati.
Na hija. Na leo tumekwenda ziara. Kabla wahi Mtume. Naam. Naam.
Na tumejifunza mengi sana kwa ajili ya dini yetu hii, na tumeona uchungu na machozi yalitutoka, lakini yalikututoka machozi yale ni furaha yetu.
Naam. Subhanallah. Alhamdulillah.
Na furaha.
Alhamdulillah. Nani alikuwa akikuelezeni historia hiyo katika basi?
Historia hiyo ilikuwa katika basi ya mwalimu wetu Mwalimu Suudi.
Mashaallah.
Naam.
Umepata kwa undani kabisa.
Na amepata kwa undani kabisa kabisa.
Na mmesimama katika baadhi ya maeneo.
Baadhi ya maeneo tumesimama nao.
Alhamdulillah. Umeyaishi, maana ulikuwa unasikia tu Ghar Hira, Ghar Thawr.
Naam, nimeona leo.
Leo umeona. Alhamdulillah rabbil
Kwa hivyo tumeshukuru sana, tumefurahika katika ziara hiyo, na tunawaambia wale wenzetu waweke nia, na ikesha Mungu awajalie wafanye wepesi, waje kujumuika na jumuiya Istiqama.
alamin.
Yani jumuiya ya Istiqama ni jumuiya, alhamdulillah, tunashukuru viongozi wetu wazidishie kila hikima na laheri, awazidishie inshallah taala.
La khair. Amin. Amin. Na nyie pia.
Wana busara kubwa sana pamoja sisi inshallah taala, wana busara kubwa sana, wanatufunza na hakikisha mpaka tumefanya kama vile walivyofanya wao. Kwa hiyo jambo hilo pia tumefurahika nalo sana kweli kweli.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Naam.
Allah azidi kuingiza furaha, akufungulie milango ya kheri katika maisha ya dunia na akhera.
Amin amin. Kwa sababu ya khair. Naam, sawa. Naam, naam.
Vijana wako wanakuona sasa hivi Unguja huko kupitia Istiqama Swahili TV, unawaambiaje ndugu jamaa marafiki?
Naam. Inshallah. Nawaambia ndugu na jamaa na marafiki, tuko vizuri alhamdulillah rabbil alamin, siumi.
Uko vizuri? Huumwi? Hujapotea msikitini?
Sijapotea, naam. Kabisa kabisa.
Alhamdulillah.
Mafunzo tuliyapata toka Unguja mpaka tuko huku, kama kabla hatujafika huku kama tulikuona kabisa toka tuko Unguja.
Mashaallah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Unaona eh? Kwa hiyo tulifika huku tulikuwa wageni, lakini tulikuwa wenyeji kwa sababu ziara zetu zile.
Aisha, vichochoro vyote mshajulisha.
Tunajulisha naam kabisa kabisa.
Alhamdulillah.
Tumejulishwa Tawa kabisa kabisa, tukajulishwa namba 3 huko, yani tukafahamishwa mpaka kwenye hoteli yetu naam,
Alhamdulillah. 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 Kwa hiyo sasa unaweza ukatoka ukarudi bila kupotea.
bila kupotea. Naam, hauko mbali msikiti, yani kwa kweli sala zote unasali msikitini.
Msikiti uko mbali. Unajigombea laki laki tu pale.
Naam, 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 kabisa kabisa.
Mashaallah.
Asante, naam, shukrani.
Hija yako ngapi mwalimu Mkadam?
Hii jambo ya pili.
Mashaallah.
Naam, naam, ya pili.
Hija yako ya pili. Allah kulipe kila la khair.
Kwa sote inshallah, amin.
Natarajia Allah kukubalia hija yako, kufungulie milango ya khair, haj makbul, urudi Unguja uwe mtoto mchanga.
Amin, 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 naam, amin. Mashaallah, alhamdulillah.
Ndio kwanza umezaliwa.
Naam, inshallah.
Jingine ningekwambia lakini naogopa.